Wanasema kiza kikizidi basi ujue kuna mwangaza mbele unafuatia, na hii kauli imeweza kuthibitika kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea chawi au kina, lakini pia kukawa kumezuka mjadala mbalimbali, kila upande ukionekana ukimwelemea yeye au ukimkandamiza kutokana na kashfa hiyo, huku akipata utetezi kutoka kwa watu wachache sana mtandaoni, akiwemo Mange Kimambi ambaye alikuwa akimtetea kwa namna moja au nyingine. Lakini pia vita hiyo iliweza kuhamia kwa mrembo ambaye alikuwa Miss Tanzania mwaka 2006 Wema Sepetu, ambaye alionekana pia kuingia kwenye vita kubwa na Mange Kimambi kutokana na kile ambacho Mange alikuwa akifanya ambacho ni kumtetea Hamisa Mobeto. Sasa hivi karibuni, au tuseme siku ya leo, Hamisa Mobeto ameweza kumnyang'anya tonge mdomoni Wema Sepetu kutokana na kile kinachoaminika kwamba nafasi hiyo ilikuwa inamfaa au ilikuwa watu walidhani kwamba angeweza kuipata Wema Sepetu, lakini kwa bahati mbaya au nzuri ameweza kuipata Hamisa Mobeto. Hivi leo Hamisa Mobeto ameweza kutangazwa kuwa official hosti wa Miss Tanzania katika sherehe zitakazofanyika za kumtafuta Miss Tanzania mwaka 2018. Na tukumbuke kwamba Hamisa Mobeto hajawahi kuwa mshindi wa Miss Tanzania kama alivyo Wema Sepetu. Aliweza kuwa mshindi mwaka 2006, lakini Hamisa Mobeto alishawahi kushiriki katika mwaka 2011 na akaingia tu hatua ya nusu finali. Kwa hiyo kwa haraka haraka watu walidhani kwamba Miss Tanzania kabisa ambaye alishinda, ambaye ni Wema Sepetu, angeweza kuchukua hiyo nafasi, lakini jiwe limeweza kugeuka na kwa bahati nzuri ameweza kuipata Hamisa Mobeto. Na hii inaweza kuwafundisha watu wengi kwamba unapokuwa unapitia kwenye matatizo mbalimbali inawezekana kuna vitu vizuri vinafuatia. Na Hamisa Mobeto yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha hiyo na akaandika Office Tanzania 2018 host. Lakini pia Mange Kimambi hakuweza kuwa mbali katika kumpongeza, naye aliandika kupitia ukurasa wake akaandika, Mungu akikupandisha hakuna binadamu wa kukushusha. Hamisa Mobeto, keep wearing your crown like the true queen that you are. Don't let nobody shake you. Stay strong. Akaweka hashtag Tanzania Sweetheart. Na tukumbuke kwamba Tanzania Sweetheart lilikuwa ni jina ambalo limezoeleka kwa ajili ya mrembo Wema Sepetu, lakini hivi sasa nahisi jina hili kwa kutokana na mgogoro ambao uliendelea kati ya Mange pamoja na Wema Sepetu, Mange alimtaka Wema Sepetu aweze kujivua hilo jina na kumvalisha ajiuzuru kwenye hilo jina aweze kumwachia Hamisa Mobeto kwamba yeye ndo Tanzanian Sweetheart. Na kutokana na hivi vitu kama hivi vinavyotokea, basi na jina linazidi kukua na Hamisa Mobeto anaonekana kweli ndo true Tanzanian Sweetheart. So toa comment yako kuhusiana na dili hili ambalo Hamisa Mobeto ameweza kulipata, lakini pia usisahau kuacha comment yako, lakini kitu cha msingi zaidi ni kuweza kusubscribe channel hii ili uweze kupata info pamoja na story mbalimbali.